Wananchi wa kitongoji cha Sajiro kilichopo kwenye kijiji cha Osunyai kwenye kata ya Oljoro namba 5 kwenye wilaya Simanjiro mkoani Manyara wanamwomba mkuu wa mkoa Manyara kufika eneo la kitongoji chao ili kushuhudia ubadhirifu wa fedha za wananchi uliofanywa katika jengo la shule linalojengwa kwa nguvu za wananchi katika kitongoji hicho cha Sajiro kilichopo wilayani Simanjiro. Wananchi hao wana watuhumu viongozi wao vijiji ambapo wamefanya ujenzi na kumleta fundi ambaye alikuwa hana sifa wala cheti chochote kinachoonyesha kwamba amesomea shughuli za ujenzi na akafanya ujenzi katika jengo hilo la madarasa mawili, lakini bahati mbaya fundi huyo ameharibu kufanya uharibifu mkubwa katika jengo hilo.
Mimi naitwa Elrema Kundaeli Sumari. Tunasikitika na jengo letu la shule hapa na uongozi ukiwepo. Kuanzia mkuu wa wilaya, habari hizi tumemhabarisha kwamba kweli jengo letu limevunjwa hapa, pesa zetu zimeliwa. Kinachoendelea ni kweli watu wote wanafahamu, hata diwani mwenyewe anajua hili jambo. Tunapomuuliza tufanyeje, akasema niachilieni. Sasa tunaachilia mpaka wapi wakati shule ndio hivi tunavyodai, watoto wanatakiwa wasome, na mpaka sasa hivi tuko nyuma ya wakati. Viongozi wamekuja hapa, mwenyekiti Mafuta amevunja kuanzia serikali yake ya kijiji, hanachosikizana nacho, ameharibu kila kitu, ni kuuza tu. Sasa hivi alivyokuja hapa ameharibu mpaka amevunja lenta ya shule yetu. Kwa hiyo mheshimiwa mwandishi wa habari, unavyoona hili jengo unaloliona kwa macho yako limevunjwa, na aliyeleta hao watu ni mwenyekiti Mafuta. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba yeye ameishia mitini. Tukitaka tu uongozi uwepo hapa, wanasema tuahirishiwe, tuahirishiwe. Sasa mimi nashangaa diwani kusema niachilieni, niachilieni. Tumemwachilia iwe nini? Tuna uchungu na darasa letu, tuna uchungu na watoto wetu ambao hawasomi. Kwa hiyo hata haya yaliyofanyika hapa kwa kweli hatujaelewana nayo.
Mimi naitwa Likinda Rakeleyan. Nimesimama mbele wa wananchi wangu kutetea shule yangu ambao ilikuwa tumepewa hela, ambao ni hela yetu. Ni hela yetu ambao ilikuwa tumepewa na kijiji ambao ilikuwa ni sehemu ya hela iliyotoka sehemu ya viwanja. Sasa hiyo hela ikagawa shule, karibu shule tatu. Tukapewa shule ya Sajulo milioni 800, milioni 8. Sasa mwenyekiti ya kijiji akaenda akachukua mafundi yake ya ovyo ovyo, akaja akatuletea madirisha ovyo ovyo, na fundi yenyewe ni ovyo ovyo, akaja akatufungia lenta yetu. Anasani sisi watu wa Sajulo ni wajinga. Sasa tukaja kutazama, kwanza ilikuwa kuna kamati ya ujenzi, akakataa kamati ya ujenzi, akaleta kamati yake ya kijanja kijanja. Sasa akatukataa, na mimi mwenyewe hapa niliposimama mimi Likinda Rakeleyan ilikuwa niko kwenye hiyo kamati ya ujenzi, akanikataa, akaleta kamati yake na fundi yake. Sasa angalia, ametuletea fundi ujinga ujinga, amefunja lenda, ameleta madirisha ovyo ovyo. Sasa naomba maandishi habari hii neno hii kili yetu ifike kwa Mama Samia kabisa, ifike kwa Mama Samia. Yaani hapa tuko hapa tunalia, watoto wetu wanaenda sijui kilomita ngapi. Ndio maana tumejenga hii shule yenyewe, tumepandisha mpaka tukaweka bati. Sasa ilikuwa tumepata hiyo hela tuongeze tujenge madarasa zingine, choo tumejenga wenyewe, ametuharibia choo yenyewe, ameleta matafari ovyo ovyo, anadai eti hela yetu imeisha. Na hataki tushirikisha, uongozi yetu anaenda pekee pekee.
Mimi kwa majina naitwa Fadhili Suleiman Msangi, ni mwanasajilo kitongoji hiki. Tuna shida inayotusumbua katika shule hii ambayo imetendwa kinyume na taratibu za utaratibu wa manunuzi ya serikali, ambapo mwandishi wa habari unavyoona hapa hivi, huu ni mlango ulidai kwamba tumefitishwa hapa, matokeo karibu udhuru watoto ambao wanaosoma hapa. Mlango wenyewe kiwango chake kilichotengenezwa kiko chini sana. Tumefikia maamuzi mpaka katibu tarafa akaagizwa kuja hapa, akawasimamisha viongozi kama mwenyekiti wa kijiji anaitwa Tipiliti na mratibu tarafa Mratibu wa elimu na mtendaji wa kata. Lakini cha kushangaza leo sasa hivi huyo leo aliwasimamisha kazi wahusika anataka kutoa maamuzi kwamba turudishiwe fedha walau shilingi milioni 2 kwenye kazi iliyofanywa. Ina maana mratibu anataka kubariki kazi ilivyo chafu kwamba niko sahihi. Na hii kazi ina mapungufu makubwa sana. Angalia nyumba tumejenga katika ubora mzuri sana, sasa hivi hapa ifikia mahali wamevunja vunja milango, wameweka vibaya, milango inaanguka yenyewe, inatukosti. Kitu ambacho hakiwezekani. Mlango wenyewe baba zina taratibu za kutenda kazi hii. Mimi nikiwa kama mtaalamu wa kazi hii ambao nimesomea sio kubahatisha. Baba kama hii unaona haina quality yote. Baba hata grind haina hata siti ya kuokoa baba imewekwa mndani tu. Hii hapa mtoto akipisha mkono anakatwa hii. Mlango sidhani kwamba mlango wa shule unatengenezwa katika taratibu hizi. Yaani vitu vya ajabu vimetengenezwa. Material ilitumika hapa katika kutengeneza kazi ni whole section inaitwa 1 by 1 ambao pisi moja inauzwa shilingi 15,500. Pisi moja. Hapa hii bati ni geji 18, haijatumika hata nusu shiti. Shiti moja ni 55,000. Kwa hiyo gawanya unapata hela yake, lakini pesa iliyotajwa hapa inasikitisha. Inasikitisha. Dirisha hili hapa. Dirisha hili hapa ambalo liko mbele yangu hili. Hii material iliyotengenezea mlango wa dirisha ni Z, inaitwa Z ya 3 quarter, ambayo yani ina ya 1.5 mm. Hii dirisha unaona kikunjua hivi, mwandishi wa habari hivi inakunjuka kabisa. Yaani ni mambo ajabu. Holo ilitumika hapa ni 1 by 1 hii. Yaani inakuwa ni vitu vya ajabu vimetendwa hapa. Yaani haipaswi kuitwa mwandishi wa habari kwamba hili dirisha lililowekwa kwa ajili ya shule. Haifai. Hizi loku ili dirisha loku zake hizi kanuni zake zinakaa chini kwa ajili ya kufungua dirisha, lakini hata fundi aliyepewa kufitisha hapa, hata kufitisha dirisha hajui. Dirisha yenyewe badala ya kufitishia upande wa nje amefitishia ndani. Dirisha yenyewe haina hata grill ya security ya kulinda kioo, hakuna. Leo tunaambiwa dirisha hii imetumia thamani ya shilingi 150,000. Manunuzi kama mimi fundi niliofanya kuchukua kipimo hapo kwenye dirisha, nimegundua hii dirisha imekula manunuzi ya kununua chuma shilingi 45,000. Yoyote yule ambaye mwenye taaluma aje apime dirisha, ajue ilitumika whole section 1 by 1 size gani, zaidi kiasi gani, atapata thamani inayotaja 45,000 ya manunuzi ya chuma hii. Lakini tunaambiwa dirisha imekoti 150,000. Hata tukimpa leo, tukimpa fundi 15,000 kama ingekubalika, japo haiwezi kukubalika kwa sajilo hii. Hii haiwezi kukubalika kwamba hilo dirisha halikuwa katika quality ya kitaalamu katika dirisha linatakiwa kutengenezwa katika manunuzi ya serikali. Hebu angalia tofali, mwandishi wa habari hili. Tofali huwa kanuni za tofali yote ile haisimamishwi hizi, inalazwa. Unaona, ameacha kutengeneza kipimo halisi ambacho kimeachwa kwenye dirisha la shule, ametengeneza kwake aliyotaka. Hii dirisha ilikuwa na upana mpaka hapa hivi. Hakupima kipimo kinatakiwa hapa, akatengeneza cha kwake. Lenta hii hapa hii, amevunja lenta akaongeza kwenda chini. Sielewi kwamba mtu alikuwa na maana gani. Lakini hatusikitiki kwa sababu mimi nilikuwa katika kwenye kamati, niliteuliwa niwe kwenye kamati. Natumai siku ya mwisho alisema leo sihitaji kujadiliwa na kitu chochote na mwanakamati, leo nikusaini tu. Ndio kamati ikakataa, akaenda akatenda aliyotenda.
Geuka huko sasa. Geuka huko sasa.
Hii kitu tumeshaizungumzia muda mrefu.
Geuka huko, geuka huko sasa. Wito wako kwa Mheshimiwa Rais.
Wito wangu naotoa hapa kwamba kilichotendwa katika shule hii sijawahi kukiona katika utendaji wa kazi za umma hizi. Mimi nao mpaka mikataba ninayo, hata mtu yote atakaye hoji, atakaye nihoji mimi aje nimpe mikataba, aone mikataba yangu ya kutenda kazi. Au anayetaka kunihoji kuhusu taaluma yangu au injinia mwenye taaluma yangu ninayozungumzia, ndiye nitaweza ataniambia kwamba ile katika walali au la. Tunaomba mkuu wa mkoa aingilie swala hili kwa sababu imekuwa ni ujanja unaofanyika katika shule hii kutaka kuwadhalilisha wananchi wa Sajilo. Maana huku kumekuwa ni porini sana huku, tunadharaulika, ndio maana tunadharaulika mpaka kwamba tumekaa kwamba hakuna mtu yote anajua. Ndio maana mmetaka mratibu tarafa anachukua maamuzi ya kutoa judgment ambayo isingepaswa aitoe yeye.
Kwa majina naitwa na Mayani Matangori Peshu. Nimesimama mbele ya wananchi ya kitongoji ya Sajilo. Nasikitika sana kwa uchungu zaidi kwa ajili ya kazi zetu. Kwa umati wa kina mama tumekusanya nguvu ya kujenga choo. Mimi nimesimama kama mgeni rasmi, kwa kweli nimepata 1,200,000, nikaleta matirioni, tukachimba tundu tatu ya choo.
Tukafunika. Wale waliokuja ambayo wamekuja kuinua juu, wameinua juu baada tumeshamaliza kufunika. Wakina mama, ni nguvu wakina mama. Nashangaa sasa hivi wanakuja kutuambia ni sisi ndio tumejenga, akati tumejenga sisi wakina mama. Ni kwa kweli nina uchungu kwa ajili ya choo ambayo tumekusanya nguvu, sasa hivi wamekuja kutubomolea. Asanteni sana.
Nashukuru mwandishi wa habari pamoja na wananchi mlioko hapa. Nafikiri mko hapa kwa ajili ya tukio letu ambalo limeleta taharuki machoni pa watu wenye uelewa juu ya ujenzi wa nyumba. Tuna jengo letu la shule hapa, tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe, na baada ya kujenga jengo hilo tumefikia tulipofikia, pakatokea fursa ya viwanja vinavyogawanywa kwa ajili ya wananchi wa Sajilo na wananchi wa Losinyai. Uharibifu mliouona shuleni kwetu jamani umetukera. Na kingine cha kushangaza, kuna kiongozi ambaye ni katibu tarafa alipokuja hapa alitupa taarifa kwamba amemsimamisha kazi mwenyekiti wa kijiji na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameendeleza vitu ambavyo visivyo vizuri.
Mimi ni Mohamed Athmani, mkazi wa Sajilo. Kwa kweli tatizo la hili shule linatusumbua kiakili tukiwa kama wazee, kwa sababu shule hii vijana tumesema tusomesha watoto wetu na wajukuu zetu, sisi tukiwa kama wazee, lakini leo tunafanyiwa kitandawili tega. Viongozi hawa hao wanakuja wanatuvuruga, na wakati tumetoa pesa zetu ndani kusomesha watoto wetu na wajukuu zetu. Leo mtendaji, mwenyekiti, sijui diwani, yani wanakuja wanatuvuruga vuruga. Hii kuvurugwa sisi hatutaki. Tunachohitaji ni mkuu wa mkoa aje au mkuu wa wilaya. Kama haji mkuu wa wilaya au kama haji mkuu wa mkoa, basi mama aje hapa. La kwetu ndio hilo, hatuna mtaka mambo mengine.
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Ramadhani, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji hiki cha Sajilo na mimi ni mkazi wa kitongoji cha Sajilo. Mheshimiwa mwandishi wa habari, tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu kwa kweli unavyoangalia hao wenzangu wengine walivyotoka kuzungumza, wamezungumza kwa uchungu mkubwa sana, na ndivyo ilivyo, kwa sababu wananchi hapo wamelala na njaa kwa ajili ya kujenga shule hii ili watoto wao waweze kutembea ukaribu wa kilomita 2 au 3. Maana kutoka hapa kwenda Custom ni kilomita 10. Kutoka hapa kwenda Nyamagana sio chini ya kilomita 8. Sasa wazazi wakaona ni kwa nini watoto wetu wateseke, wakaamua sasa ni vizuri zaidi tufanye utaratibu wa kujenga shule. Na shule yenyewe ni kama unavyoiona, matokeo yake milango yenyewe ndio kama unavyoona, imebomolewa bomolewa. Ukiangalia madirisha hayako kwenye hifadhi inavyotakiwa, Ni mradi mradi tu wamekuja kutuwekea kama inavyotakiwa. Sasa tukaona kwa kweli ni vizuri zaidi tukae na hawa viongozi chini ili watuambie ni kwa nini wanatufanyia vitu vya nini vya aina hii. Matokeo yake inafika mahali inaenda kujengwa choo, tunaambiwa kwamba imetumika mifuko 20 ya simenti, na ukiangalia hata mifuko 3 4 haishi, lakini tunaambiwa mifuko 20 imetumika. Sasa tukajiona kwamba sisi tuna ujinga wa kiasi gani? Kwa nini tufanyiwe kitu cha aina hii? Tukaona kwa kweli haistahili.